Kiburi ni kaburi. Kiburi kaburi. Kinazika hekima, kinazika maarifa, kinazika taaluma, kinazika cheo, kinazika mamlaka, kinazika nafasi, kinazika utu wa mtu, kinazika influence ya kisiasa na uongozi, kinazika karama, kinazika kipawa, kinazika biashara, kinazika utu, kinazika kila kitu. Kiburi kaburi. Kilianza kuzika utukufu wa Lucifer. Muasisi wa kiburi aliitwa Lucifer, kerubi afunikaye, malaika wa sifa, aliyeongoza sifa mbinguni, aliyekuwa ameumbwa kwa namna ya vinanda na ngoma na zomari na zeze na santuri. Music ni kiumbe kilichoumbwa kwa kupendeza, kwa heshima, na ndani yake kulikuwa na sifa za kila namna, na ndiye malaika aliyeongoza sifa mbinguni, na jina lake aliitwa Lucifer. Lakini siku Lucifer alipoinuka na kiburi, Mungu alimpinga akamrusha duniani. Hakuita tena Lucifer, aliitwa Shetani, Ibilisi na muasi. Na hakuna, inawezekana tukasense baadhi ya hizo roho chafu, lakini roho ya kishetani ni kiburi. Kwa hiyo ukishaona kiburi, huyo ni shetani halisi. Na kwa sababu Mungu ana majeraha naye na ana vita na shetani, ndio maana Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwainua wanyenyekevu na kuwapa neema. Kiburi kaburi. Mezika utajiri, kikazika heshima, kikazika watu, kikazika umri wa vijana, kazika na wazee, kazika heshima za wenye mvi. Kiburi hakijaacha kitu. Kiburi kaburi. Maombi yangu Mungu akuepusha na kiburi, lakini si wewe peke yako, watoto wako na wale unaowalea. Kiburi kinazikaga degree zote na masters degree za watoto wetu na PhD zao zote. Kiburi kinazika, kinazika. Exposure waliopata ya elimu, wanaenda shule na school bus, wanapata nafasi, hawafikiriagi ada. Sisi wengine tumesoma na majani ya kahawa. Shule ikiwa inafunguliwa unafanya vibarua, fanya vibarua upate madaftari, upate kalamu, upate nauli ya kurudi shuleni kama ni sekondari huko. Hawa hawafikiriagi, wanaangalia tu kwamba laptop yangu nataka kubadilisha, anataka kubadilisha. Nataka Apple, nimechoka kutumia hii, nataka hii, nataka hii, nataka shule hii, nataka. Na kwa kuwa Biblia inasema mkiomba lolote mtakalo mtapewa, basi na wanachokitaka hawa kizazi hiki wanapata. Sisi ulikuwa unapata wapi? It's up to you. Unazaliwa, unakuwa mtoto wakati unatambaa, ukishakuwa umekomaa unageuka kuwa mzazi wa wazazi wako. Wanahitaji kujengewa nyumba, wajengee nyumba. Mimi nimewajengea nyumba, hata yule pale. Unageuka kuwa mzazi wa wazazi wako. Once haufikirii kwamba unaanza maisha yako. Mimi naona watoto naendaga kwenye send off siku hizi, kwenye harusi siku hizi, nakuta wazazi wanasimama, nimempa nyumba Masaki ya milioni 200. Sijui kamati inatoa kadi ya milioni 300. Sijui nikaangalia nikasema, Mungu ulisema hauna upendeleo, lakini na wasiwasi. Nashindwa tu kuamini kwamba kwa nini hawa namna hii na mimi niishi kwa majani ya kahawa. Mungu kweli. Kwa hiyo wanaanza maisha, wana magari, wana majumba, na baba au mama au hivyo Inawezekana juzi mama mmoja binti yake akaolewa, binti ameolewa, mama akasema watoto wakapumzike Dubai, wana apartment zao, nimewajengea Dubai, zawadi kwenye harusi. Nikajikuta nimeteleza kwenye kiti, niko chini. Maanake ni mshtuko. Ni mshtuko. Sisi wakati tunaoa, baba anakuambia kama hujaniletea suti inayoeleweka hata kwenye harusi yako, siji. Ni unajitegemea. Yuko kijijini huko paka na nauli unampelekea na unambembeleza aje, maana yake hapa mjini utaumbuka. Mzee naomba uje, suti kwanza nione suti kwanza. Alafu kuna kizazi cha leo eti mapumziko Dubai. Jamani, Mungu hana upendeleo ila mimi. Haya ni maisha. Bwana asifiwe. Lakini laiti kizazi hiki chenye fursa kingepata neema ya kunyenyekea ili Mungu awafikishe pale wanapokusudia kufika. Na Mungu akubariki. Ninakuombea wewe na watoto wako, Mungu awape unyenyekevu kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo.